Parents and students, welcome to school reopening after the corona holiday. The students should come with a mask and a sanitizer. Yes, the sanitizer should be 70% alcohol based.
Mwalimu, inakuanga 60.
Ni 60.
Inafaa iwe 60.
Yes, 60.
Si 70, inafaa iwe 60.
60%.
60%.
Yeah, 60%. Thank you for your correction. 60% alcohol based, and the mask also should be branded within the school. Yeah, our school workshop.
Ikuwe na logo yetu ya shule. Si ndio?
Yes, the logo.
Eh. Nimeandika hapa chini, hawataingia bila hizo vitu. Na mwalimu Mr. Nyango, naulizaje? Hiyo alcohol tutajuaje kama iko 50 ama imepita kidogo iko 70?
These things.
Unajua mimi ni mwalimu wa CRE. Sasa mimi nitajuaje kama iko 50 ama imepitisha kidogo iko 70?
Hapana, Teacher Victoria, these things are easy. If you are a teacher of CRE and you know very well that Jesus turned water into wine, these things are simple to know. I'm a teacher of chemistry. I just smell and I know. And if the alcoholic content is not the one that is required, I can always test it in the laboratory. Next parent.
Kuja kuja, wacha kusubaa hapo kwa mlango ya nini? Iko watu wengi tunaadmit leo. Kuja.
Habari ya waribu.
Ah, mzazi.
Tuko charama.
Yaani wewe ndio umekuja na kukata na soka. Mzazi, hiyo soka ni ya nini?
Mwalimu, Nimeleta hii choka ili munikatie chikurpi nayo. Tafadhali, chikurpi nimesikia imepanda. Ndio maana nimekuja na choka yangu ili mukate chikurpi kiwe katikati kidogo. Lakini hapo kwa chikurpi kama hatujaelewana vizuri hapo kwa chikurpi usiponikatia.
Ni kupiga tu baroda, piga riu tukukate hadi mocha, piga tapo.
And where's your son?
Kijana yangu.
Yes. You came here with artists.
Edi, artist hiyo ni kusema nini? Ndugu yangu, mtoto akuja hapo. Kamau, walimu wako wanakuongelesha, tafadhali ongea na walimu.
Kamau, what is this that you are doing all the time? Is this Gangtone music?
Hebu simama kama mwanafunzi.
Unataka kupiga walimu?
Simama vizuri. Weka mikono chini, weka mikono chini. Weka bag kwa mgongo vizuri. Unakuja hapa unataka kutupiga na manini. Wewe kijana, jina yako ilikuwa gani before corona?
Kamau Vincent.
Kamau.
Kamau Vincent.
Vincent. Simama vizuri kijana. Simama vizuri na uweke mikono chini.
Kijana, walimu watakupiga.
Simama vizuri. Unajua umerudi shule.
Vile ulikuwa unataka kunipiga nyumbani, umekuja kupiga walimu pia.
Kamau.
Hii tutatengenezea wewe. Kwanza nikuulizaje? Iko song unakumbuka kwa hymn book?
Mwalimu, hymn book ndo nini?
Eh, Jesu eh.
Hymn book, hymn book. Kitabu ya wimbo.
Oh, hiyo.
Yes, kama Golden Bells ni nini unakumbuka kwa hiyo kitabu?
Inigri miurieng na Luganya, governor warazi wa Kikom tunachachisha hiyo.
Mwalimu amepata.
Hizi ndio vitu mnasikia hata wewe mzazi unakuja unaleta mtoto shule.
Hizo anasomaga kwa TV mwalimu. Amesoma kwa TV hata kushinda kwa kitabu. Huyu mtoto ni mwerevu hata kuwashinda.
Is this not the Gangtone music that
Si ndio, ndio namwambia sasa.
you are banned in the whole country?
Kijana
While people were reading online, you were singing on the TV. Look at him. Ati warazi wanabuya governor. What is that? Are you abusing your teachers?
Tukimok warazi wanabuya, Kanairo governor ni mjamo.
Kwanza hiyo warasi, hiyo warasi umesema hiyo ni watusi kwa walimu wa mama wewe. Hiyo si ndio ile warasa wa Jamaika? Si ndio? Niko na hii mtoto itamu.
Come here ati warasi governor mjamo.
Na kiboko inaanza leo. Endelea tu kufanyia hivi unatuonyesha mikono. Kiboko inaanza saa hii.
Let's go direct to the requirements. Requirement number one is that the students should have a mask.
Leta hiyo mask. Toa, toa. Mzazi, tulisema hii mask unafaa ununue kwa ile duka specific iko pale kwa kona, ni duka ya shule. Hii mask inafaa ikuwe shilingi ngapi?
20.
200. Hii inafaa ikuwe shilingi ngapi?
Mia
200. 200. Hii umenunua 20 bob. Hapana, hii haiwezi.
We said very well that we want masks that has been approved by the school committee and management. And have you done branding for that mask?
Ndio mwalimu, tumeshafanya branding.
Branding umefanya?
Ndio.
How much did you do that branding?
Branding tumefanya huko kwa chini na shilingi 10. Wameandika na shilingi 10. Wameandika tu na kalamu.
See, unaona, you see? You see? I said very well that branding should be done in the school at 500 shillings only.
Hii si ile quality tunataka.
This is not the quality.
Chukua, chukua. Na haina nini ya shule, haina logo ya shule, ona haina kitu, Haina branding.
Wapi?
Haina branding.
Wewe,
Muna Badala tuvurutane hapa na pale.
Shika hii.
Wachani tu mtoto yangu corona iue.
Next time kama masikio yake itakuwa inarudi hivi drooping.
Itakuwa ni wewe.
A rabbit. You will say
Haina Bora chome.
Tuko.
Requirement number 2, do you have the alcohol-based sanitizer? We said that you should bring alcohol-based sanitizer at 70%.
Mwalimu, inafaa iwe 60.
60% alcohol-based sanitizer, and you should buy it from our approved shop.
Ndio mwalimu, nimeleta sanitizer. Venye mlikuwa mmesema. Ndio, nimetoka nayo nyumbani.
Teacher Chaps, can you smell for me this thing? Do wafting. Don't smell it direct. Something.
Lakini mwalimu, sikia peke yako, sikia tu. Sikia tu.
Hi. Saitan. Teacher Chaps, this is chang'aa.
Si niliwaambia mwalimu, hii si ile sanitizer tulisema tu mzazi, kuwa tu nini mzuri na sisi utuambie hii umetoa wapi.
Mwalimu, kusema ukweli, mimi wacha nikuambie ukweli. Mliandika hiyo sanitizer 5,000, lakini mimi huko kwetu nyumbani nimepata ya bei rahisi, hii ya kuchemsha na kuni. Chang'aa, nimenunua chang'aa ya shilingi 500. Badala ya 5,000 nimesave 4,500. Wewe unajua venye 5,000 ni mingi. Mlisema sanitizer yenu iko na percentage ngapi?
60.
60%.
Yes.
Sasa nyinyi ni wajinga. Nimekuja na sanitizer ya 100%. Kwanza hii nimetoka ile kwa kichaka.
Umekuja kuchoma shule?
Nimekuja
Unataka mtoto wangu atuchome huko ndani, si ndio?
Hapana, hii inachoma corona. Hata kama uko na corona, ukiingizwa ndani hapo, unatoka kama huna corona. Yaani nilienda kwa kichaka nikanunua chang'aa ya 500. Sasa kama hamtataka hii yangu, mwalimu, itabidi mjipange.
Hapana.
Unajua kupata pesa ndo ngumu. Unajua hii sanitizer yangu venye nimeleta, kama hamtaki mtaniambia sawa. Mwalimu, kama hamtaki kujipanga na sanitizer yangu, itabidi mjipange ama niende na sanitizer yangu, sawa?
No,
Kama hii mtanipea pesa ninunue ingine ama mtajionea mwenyewe chai.
No, no, Mzazi.
Siwadanganyi mimi. Edi.
Mzazi.
Eni. In fact, tuende kijana. Anaingia dorm ama haingii?
Anaenda direct in the dormitory.
Wewe kijana, fuata hapa mbele.